Nimesema mbele ya wananchi kwa sababu naona kama vile huku nikiwaeleza viongozi wenzangu mnachelewa kutatua kero za wananchi. Maagizo yangu, nendeni pale mkamalize, mkamtendee haki huyu mama. Huenda katika upimaji shirikishi kuna viwanja vimepandiana, waelewesheni, kila mtu apate haki yake. Wanavotoka mpaka wanatufuata mjini wakitafuta suluhu, maana yake diwani umeshindwa na watu wako. Mama, unanyongeza?
Ninanyongeza.
Nimeshawaagiza wamalize jambo lako.
Mama walishapima walipima tarehe 6, nilihamisha baraza. Risiti hii nilitoa 65,000.
Baraza la ardhi, baraza la kata.
Baraza la kata.
Mimi ndo sikiliza.
Baraza la kata.
Sikiliza.
Nakala sipewi.
Amu. Mimi ni naibu waziri wa Katiba na Sheria. Tunasisitiza mazungumzo nje ya vikao na mahakama. Baraza la ardhi mnawasumbua, mnafanya tatizo linakuwa kubwa. Mama atoe kesi yake kutoka kwenye baraza, mheshimiwa diwani na mtendaji simamia, nendeni site, ita wazee. Wazee wa baraza la kata wao wanaweza wakawa wajui swala la Mkuyuni mpaka waje walione, lakini wazee wa Mkuyuni wanajua kabisa mama anaonewa au haonewi. Mnanielewa wazazi wangu? Kwa hiyo mama, agizo langu, toa kesi yako kutoka kwenye baraza la kata, ninamkabidhi diwani mbele ya wananchi hawa, ninamkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata na tawi na katibu wako, ni mkazi wako na watendaji na wenye viti wenu. Pangeni siku, nendeni site, mazungumzo yafanyike site. Kikwetu Kiira ardhi ni laana, unapomdhulumu mtu haikusaidie kupeleki popote. Ndio maana mimi naamini zaidi kwa wazee wetu wa Kiira kumaliza matatizo ya ardhi kuliko hata ya mabaraza yenu. Huko kwenye baraza utazungushwa, kesi haiishi, mara inatoka inaingia. Wazee wa Mkuyuni hao wenye busara hawa wanamaliza hili jambo chini ya uongozi. Mama, toa kesi baraza la ardhi na kukabidhi, uende pale site mkalimalize, kwa kuwa una haki.
Ilishapimwa. Sasa shida ni nakala hawatoi. Jana nilienda baraza la ardhi kule, nani katibu alipigiwa Damas. Katibu kata Damas akasema tukate ile miti. Huyu mama ana nguvu gani?
Biko inaondoa haki ya mtu kama ana haki.
Tukate ile miti. Sasa zile mheshimiwa, kama ungekuwa hupo ningemtoa kwenye mtandao.
Wapimaji wanaletwa na diwani. Nasikia upimaji shirikishi umeleta kelele nyingi huku. Upimaji shirikishi wananchi haumnyang'anyi mtu eneo lake. Upimaji shirikishi ni mtu anapimiwa eneo lake pale alipo. Kama kuna eneo la barabara diwani linatolewa, mnajadiliana mnafidia vipi. Naombeni hili jambo liishe kabla ya Ijumaa. Diwani, unasikia? Unaweza kulimaliza au ni gumu? Nasikia
Mungu nashukuru kwa nafasi hii. Changamoto ya huyu mama hata jana alikuja ofisini kwangu. Nilimpokea na nikamsikiliza. Lakini changamoto yake ni ndogo sana na imeshatatuliwa na baraza kwa hatua kubwa. Kwa hiyo kilichobakia ni yule mwenye ambaye ameingia kwa hiyo mita moja ile pimwa na wajumbe wa baraza pale, ile hatua moja ambaye amezidi kwenye eneo la mama, aondoe ile miti pale ili mama awe salama na eneo lake. Lakini mama anachodai ni kwamba ndio
kama ndivyo, huyo mtu yuko mbinguni,
yupo, alikuwa mgonjwa ndo amerudi, hakuwepo.
hana ndugu.
Yupo, wapo.
Nenda kaondoe hiyo miti.
Sawa.
Sikiliza mama, mimi sina muda wa kupoteza. Ili mama presha yake itulie. Kesho ondoa, diwani, kesho ondoa. Ondoa. Mheshimiwa diwani, si unajua nakuheshimu kakaangu na sijawahi kukuvunjia heshima. Saa 3 asubuhi niletee majibu ile miti imeondoa na mmerekebisha pale. Mama, kazi yako inaisha kesho saa 3.
Na nakala nipewe.
Wewe hakuna, wewe nisikilize.
Na hiyo gharama zote nani atalipa?
Hebu sikilize. Gharama gani?
Gharama hiyo niliohamisha baraza, mimi nilihamisha baraza 65,000 hiyo.
Gharama hiyo Amu atalipa. Shilingi ngapi?
200,000.
Amu atalipa.
Nipeni niende mbele.
Yes. Sio mbele, nisikilize.
Nimfungulie gharama zangu.
Nisikilize basi.
Usipinde mneno wa watu na wewe nani?
Si tumekuja kumaliza jambo lako.
Haya. Nipewe nakala yangu.
Amu atakupa hela maji ya kunywa.
Hiyo hela ya Mwalimu Sakara hiyo niliokopa hela ya mkopo. Alafu pili, ile ni hela niliokopa, wananiambia nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi.
Wewe unataka jambo lako liishe au hutaki jambo liishe?
Jambo liishe na hizo gharama zirudishwe.
Haya.
Niliohamisha baraza.
Mimi cha kwanza naomba niagize kesho saa 3 na diwani ameshalipokea na mtendaji na timu yako mkarudishe mlivyorekebisha.
Nakala nipewe.
Karibu.
Mheshimiwa Mbunge, iko hivi. Changamoto inayoonekana kusuasua mpaka hiyo miti kutokuondolewa, mama anasema hivi, mtendaji, We na baraza lako mmenipa haki yangu, lakini mimi gharama zangu ile miti, kwa sababu alipanda makusudi kwenye eneo langu na amezidi, nyie mmethibitisha ile miti ibaki kuwa ya kwake ili kufidia gharama zake. Kwa hiyo hataki ile miti iondolewe.
Hebu
Unaona? Mgogoro ndo uko hapo.
niulize.
Ndio.
Hiyo miti alivyopanga ni yeye alivamia au ni upimaji shirikishi ulimwambia mwisho wako ni hapa?
Hapana.
Issue haipo kwenye upimaji shirikishi kabisa.
Haiko kwenye upimaji shirikishi,
Ni mtu tu alivamia.
Ni mipaka kutoka mipaka yao kabla ya upimaji shirikishi.
ni mtu tu alivamia kutoka mipaka kabla ya upimaji.
Okay. Sasa yule jamaa aliyesumbua, si ndio unapaswa ulipe fidia ya huyu mama?
Alafu nilimpa nyumba kaangusha.
Eti.
Nyumba alikaa miaka angusha.
Aise mtendaji, huyo jamaa akubali tu mawili, atoe 200,000 au miti ibaki pale.
Hivi mimi roho yangu iko wapi? Mimi nataka kwanza nifidie nyumba yangu.
Kwa sababu mimi nilijua huyo mtu hakuwa na hatia, nilijua huyo mtu aliyepanda miti ilisababishwa na upimaji shirikishi. Kumbe ni yeye mwenyewe alienda kuvamia.
Alivamia
Kama alivamia basi alipe gharama za mama na mpaka wa mama urekebishwe. Kesho mkubaliane site, miti inabaki ya mama au 200,000 inatoka, na ni lini atalipa hiyo 200,000. Asipolipa hizo 200,000 kwa siku ambazo wameahidi, chukueni hatua. Imeeleweka wananchi eh? Hapo kuna mtu ana shida? Hapo kuna shida? Kijana una shida?
Sina shida mama, asante.
Tukusikilize. Ah, we nyamaza mamangu. Babangu una shida, una cha kusema, usije ukasema kwa kwenye mkutano mbunge sikusikilizwa. Karibu.
Iko hivi, huyu mama kweli kuna makosa kidogo yaliyotendeka
Ndio.
na wakariziana na ofisi, sawa eh? Ikafika mahali hajapata mrejesho wa ofisi ya mtaa, akaenda kata, sawa eh?
Wewe uko hata usiende. Nisikilize. Uko kwenye ofisi ya mtaa, hiyo ofisi mimi nimekuja nayo yote.
Hiyo ni hadithi.
Kuna mtendaji na mwenyekiti.
Timu yote ilikuja,
Sikiliza. Maswala alienda kata, alienda kwingine, alikuwa anatafuta haki yake. Mimi kwako ninachotaka kujua, si umezidi?
sawa.
Au kama ni baba yako ndugu yako, si mnajua kabisa mmezidi?
Kinachofa
Alafu niwaambie hivi kaka, ungwana ni kitendo. Mtu muungwana anakiri jambo lake, anaomba radhi, anarekebisha. Uongo kweli bibi zangu? Kwa hiyo usibishane. Kama watu wote hao wamesema umezidi, ungesema tu ndugu zangu wananchi, mnisamee kwa usumbufu ambao ulijitokeza. Ni kweli niliwakwaza, nilimkwaza huyu mama, ni mama yangu. Naomba nisamee, kesho asubuhi tutaenda tutakubaliana. Kama tutakubaliana kuhusu miti au nimrudishie laki zake mbili, ndio ujirani baba.
sikia mheshimiwa
Wewe ungekiri tu kwamba limefanyika na kesho unaenda kulifanya.
alivyoenda
Hilo tu. Swala la ameenda kata, ameenda mtaa, sio la kwako.
alisumbua ofisi ya kata, sawa eh? Naomba nielewe kidogo.
Wewe mbona una kichwa kikubwa?
Na gharama zake zile za ofisi ya kata kusumbua ofisi kuja pale amelipwa.
Nilipo na nani?
200,000.
Hapana, sio ni 70,000.
Shilingi ngapi? Kwanza nijibu, mmevamia hamjavamia? Alafu mambo mengine tutaongea.
Kuna mapungufu kidogo na yale mapungufu
Kama yapo, we ni mwanaume, sema mapungufu yale yapo, tunakwenda kuyarekebisha. Alafu kama kuna swala la gharama, pale mkifika utasema mama tulikulipa 50,000 kwenye 200,000 bado 150,000. Basi tukubaliane wiki mbili tutakukamilishia, kwa sababu kweli alikuwa anatumia gharama. Usimsumbue huyu mama.
wala simsumbui.
Kwa hiyo mimi nakuomba kesho mkamalize.
Ah, hiyo ina shida.
Haya sana. Nangara ameelewa.
Yaani bahati nimezeeka, hata ile nyumba mlinipa. Ha.